Naomba sasa unisaidie. Sisi wabunge hapa tuna bima, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti unaanza kujitetea wewe mwenyewe alafu unaenda maeneo mengine. Wabunge hapa tunapata huduma ya bima kwa maana ya mbunge, mke au mume na watoto. Wazazi wetu hawamo kwenye ile bima. Nimekaa hapa kipindi chote sijapata maelezo ya maana kwa nini wabunge wazazi wetu hawatibiwi na bima hii ambayo tunapata hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wako wabunge hapa vijana, wengine hawajaolewa, wengine hawajaoa, wengine ni wagane na wengine ni wajane. Na watu ambao na wazazi wao ambao watoto wao hao vijana walipo bungeni, ikiwepo na mimi. Wazazi wetu walilima kahawa, wakawinda wanyama, tukasomeshwa. Lakini mzazi anaugua, mbunge anahangaika na mzazi wake. Hili jambo limeleta taharuki katika familia. Ningeomba Mheshimiwa Waziri uniambie ni sababu gani imezuia wabunge wazazi wetu wasitibiwe kwa bima zetu? Hilo la kwanza. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wagonjwa wakienda hospitalini wanaenda kumwona mgonjwa, kuna kitu kinaitwa consultation fee. Yaani ili mganga amsikilize analipia. Lakini mgonjwa huyu akishamaliza kupata maelezo ya daktari, anaenda pale dirishani anatakiwa changia gharama ya matibabu, fedha ile ameshamaliza. Hivi ni kwa hawa watumishi madaktari hawa wanalipwa na kodi za Watanzania hawa hawa. Ni sawa na walimu,